Stop jamani.
He's my brother, so we're here for different projects. By the way, we're about to shoot the music video. So we did some parts, but also we need to add more stuff. That's why he's here. But also, he's going to be in Diamond's album. So he's here also for that. So I'm speaking on behalf of him, though he's here, so he can talk also, like.
Okay, kwa nini labda umeamua Innoss'B aje Tanzania, wewe hujaamua kumfuata kule aliko?
Kumfuata kule aliko.
Alikokuwa.
Unajua it's good to be home. Directors wetu wako hapa, lakini pia kuna location ambazo tumeziandaa hapa. So that's why yuko hapa.
Imekuwa ni taswira ya kawaida, tunaona wasanii wengi sasa hivi Tanzania wanawaleta wakongwe kutoka nje kuja Bongo Tanzania. Unadhani hiyo kitu inawajenga wasanii kwa kiasi gani?
Umesema?
Kwa nini wasanii wengi sana wanatamani sasa hivi? Tumemwona Koffi Olomide alikuja Bongo Tanzania, tumemwona Awilo Longomba pia alikuja Tanzania.
Yeah. Yeah.
Unadhani Innoss'B sasa hivi amekuja Tanzania, unadhani hiyo kitu inawajenga wasanii sana?
Hey.
Tanzania iko butamu.
Tanzania iko muda.
Iko butamu.
Unasikia? Anakuambia mwenyewe kwamba Tanzania nzuri, so kitu kibaya kuja na sisi kwenda, we family, Africa, Congo, Tanzania, we family.
Yeah.
So when you see here Innoss, it's home. Feel me? So when you see me, I'm in Congo, like it's home, it's Africa. That's it.
Innoss'B, ulifanya Yope remix ya Diamond Platnumz. This time it's Rayvanny na tunasikia tuko kwenye album tena ya Diamond Platnumz. Unazungumziaje hii bond ambayo ipo kati yako na Rayvanny, I mean Diamond, kwa sababu tulishaona, lakini pia tunaona pia kwa Rayvanny inaweza katokea pia, kwa sababu tunaona Yope is one of the song ambayo imepata namba kubwa sana ya views, nyimbo ambayo imefanya vizuri sana. Unaizungumziaje hiyo bond? Ina maana gani wewe kufanya kazi na wasanii kama, I mean, Diamond pamoja na Rayvanny? That's what I mean.
I mean, unajua Tanzania I think is now like my second home. Na wakati unafanya kitu kizuri fasi, it means the spirit there is positive. So Mimi kama najisikia family, as Rayvanny amesema, kama najisikia vizuri Tanzania na nasikia kama art yetu inakutana, spirit zetu zinakutana in a positive vibe, nawaza anytime we can do even bigger than hivi vitu ambavyo mmesha kuviona. So Yope is just an example and Kelebe is another hit, bro. So you have to expect more because Tanzania, I say it again, is my second home.
Umepata pia mashabiki wapya kutoka Tanzania kupitia collab ambazo umefanya na Diamond, basi hizi ambazo zinaendelea tena. Hii inafanya ujisikiaje kwa sababu unaona love kubwa sana kutoka Tanzania?
It's a blessing sababu mimi kwa watu ambao wanajua story yangu, niko Kongomani lakini I'm from the east of Congo na tunaongea Swahili.
Yeah.
Swahili yetu sio proper kama ya Tanzania, lakini tuna, yeah, now I'm trying sababu ni naendelea kujifunza, but for the people that wanajua story yangu, mimi nilikuwa nasikia bongo flavor kutoka zamani sana.
No, it's proper, man. You can talk. Of course.
Tulikomala na tunasikia wa Mr Blue, tunasikia wa Diamond, tulimjua zama way before the big hits.
Yeah. Oh yeah.
So I respect the spirit that, and I think it's a blessing for my career to have the love from Tanzania, sababu I feel like it had to happen.
Yeah.
Yeah.
Tunaona unafanya kazi na wasanii wa Wasafi. Tunataka tufahamu wao ndo wanakuomba wewe kufanya nao kazi ama wewe unaamua kufanya nao kazi wao?
Hiyo ni star ya Mungu. Mungu anachagua kama tufanye vitu vikubwa na Wasafi. So I think, as I say, none of these things were really planned. Vitu vilikuja naturally, no forcing, and that's why vitu ambavyo vinatoka na vinakuwa vikali.
Oh yeah. Yeah.
So I think so far we haven't forced anything yet. So it's not like mimi nilisemaka wakati nitakuja Tanzania nitakuwa tu na Wasafi.
Na huyu alisema hivi, yeah.
No. But the big things are happening with Wasafi, and it's not about me, but it's about the whole industry. Nyinyi wenyewe mnajua vitu ambavyo Wasafi inafanya.
Unexpected movie.
And by the way, I like the new tattoo, next level.
It's still new, man. Unaona nimevimba.
Next level music. Yeah.
Yeah.
So the brothers are doing big, so it's a big family, and I'm just proud to be just next to the very, very successful family that is doing good for Bongo. And yeah, that's it.
Tukizungumza Rayvanny pia kuhusiana, amegusia tattoo. Tumejua umechora tattoo ya Next Level pamoja na WCB. Why now na sio kipindi kingine?
I think inatokea tu kwamba nimefeel kufanya hichi kitu sasa hivi. Na hii next level ilikuwa ndani ya moyo wangu kitambo, naelewa. Wasafi is my family, next level ilikuwa ndani ya moyo wangu kitambo, so now I decided just kufanya hivi.
Okay.
Ni tattoo ya ngapi ambayo umeweza kuongeza kwenye mwili wako?
Yeah. Eh?
Hiyo ni tattoo yako ya ngapi?
Itakuwa ya nne.
Ya nne.
Yes.
Imegharimu bei gani? Tutaka tufahamu.
So hela nyingi, kawaida.
Kawaida kama imesimama kwenye dola ngapi hivi au milioni ya shilingi ngapi?
Yeah. Kawaida. Kawaida. Hakuna wino wa dhahabu. It's just a normal, normal tattoo.
Okay, umeshare kwamba collab yako na Maluma iko tayari na sasa hivi tunamuona Innoss'B.
Yeah.
Mashabiki zako of course angependa kusikia pengine, maanake unaonekana mwaka 2021 kwako ni doors back to back.
Yeah. Yeah. Yeah.
Plans zikoje? Hizi project zote zitatoka mwaka huu ama mipango imekaje?
Yeah, plani ni kufanya kazi kwa after kazi, kazi after kazi, kama hapo namuona Innoss, watu wameona Kelebe, lakini pia kutakuwa kuna more than Kelebe. You feel me? So plani yangu ni kutoa mawe, yani kutoa mawe after mawe.
Okay, Rayvanny labda
Swali langu tu ni kwa Innoss, tunafahamu umefanya ngoma Yope pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia Rayvanny ametuambia hapa you'll be katika album pia ya Diamond Platnumz, lakini pia una project pia na Rayvanny.
Lamborghini watu
Natamani kufahamu kupitia Yope ambayo umefanya na Diamond Platnumz, imekuletea mafanikio gani?
Watu wanaona kila siku. It's one of the biggest songs in Africa right now and in the world.
Hapo sijajua.
So mafanikio iko mingi kabisa. My career has went to the next level.
kwa hiyo ipo, si ndio?
So yeah, I'm just happy, man. I'm happy. Yope, when you have a song like Yope, it's always many beautiful things happening. So mafanikio, hizo ndo my result.
Of course.
So yeah, there are too many. Hard to count. You get the respect and you get the money.
Then una expect kitu gani kupitia kazi ambayo utaenda kufanya na Rayvanny, lakini pia kuwa miongoni mwa wasanii ambao watakuwa kwenye album mpya ya Diamond Platnumz?
I expect more beautiful things because it's another step Unajua Rayvanny naye ni hitmaker wa Africa, so he has some of the biggest songs in Africa.
You ready now?
So me partnering with him, I think it's going to be something else. So mimi naomba tu watu waendelee kufuatilia moves. You don't know where we're going to take you.
Yes. Of course.
Just be ready, man.
Chui, I think unajua unyama kwenye performance ya mshikaji wetu. Umejipanga kuhusiana na mazoezi na nini, kwa sababu unyama sana.
Oh. Just wait and see, man. Just wait and see. Just wait and see. When we say next level, we mean it.
Innos ni
And naweza kusema kitu kimoja kwa sababu alikuwa na long flight, transit imekuwa muda mrefu, so he might be tired. And we appreciate mmekuja na sisi tunashukuru sana. Ingawa kuna maswali yenu mengine ya Kiswahili mngebadilisha kwa Kiingereza, si mngeuliza. I'm kidding. So.